Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina wa ba'd. Ikhwata al-iman, jawabu ni kwamba majini wana jinsia. Majini wana jinsia, wako majini wanaume na wako majini wanawake. Na haya anayathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 72 katika aya ya 6, katika sura ya 72 ambayo ni Suratul Jinni, katika aya ya 6 Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Mwenyezi Mungu anasema wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni, kwa hakika kulikuwa na binadamu yaudhuna birijalin minal insi, kulikuwa na binadamu wa kiume ambao walikuwa wakijikinga kwa majini wa kiume. Kwa ushahidi wa aya hii ya 6 hapa tunajifunza kwamba majini wana jinsia, wako majini wanaume na kadhalika wako majini wanawake. Lakini kadhalika katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha wakati wa kuingia chooni, anasema Muislamu wakati anapoingia chooni anatakiwa kusema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, rawahu al-Bukhari. Hadithi imesimuliwa na Anas ibn Maliki radhiyallahu anhu. Mtume anasema Muislamu anapotaka kuingia chooni atakiwa aseme Allahumma, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika yangu ninajikinga kwako, minal khubuthi wal khabaithi. Khubuthi wanasema ulama ni majini wa kiume, wal khabaithi wanasema ulama ni majini wa kike. Kwa hivyo tunasema kwamba majini wana jinsia kwa ushahidi wa maneno ya Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.